Bebeto, Brian Wanyama, Vincent Mahiga Jr. Ameikata ya Omondi Onyango, lakini haijenda mbali. Musa Undu kwake Victor Otieno Aguero, jaribu kupiga 1-2, KC imekatwa, lakini mali bado anayo AFC Leopards. Amecheza na mkono Peter Udu, alikuwa amegeuzwa tayari na Musa Oundo, na kwenda kupangwa ukuta ule. Nyo nakwambia sio ukuta ambao unahusisha zege, yani ile kokoto, mchanga, simiti na maji, ni ukuta wa wanadamu. Michael Wanyika ikiwa anachungulia na kutoa maelekezo katika ukuta ule ili kuweza kujiweka salama. Wapigaji wazuri Brian Wanyama na Ronald Sichenje Bebeto. Erikson Mulu Kivuva amekwenda kulala chini, wapo mpira utapigwa chini, anaambiwa na ufiche mikono, ukiushika na peana tuta la penalti. Iwapo mpira utapigwa na chini, basi atakuwa na ukata Erikson Mulu Kivuva au utampiga mgongoni. Sichenje Bebeto anaendelea kuchungulia ukuta waliotengeneza AFC Leopards ni wa kumziba tu Michael Wanyika. Ona Sichenje Bebeto mepancha kwanza, chukua weka kati. Casey Odhiambo, he bounced on the ball baada ya kupanchiwa. Wanakwenda kuchukua nguo ya SG wao waliotangulia. RIP, rest in peace Gilbert Andugu. Huu ndio upendo ambao wanautuma vijana wa AFC Leopards kwa familia nzima yake SG aliyetangulia mbele za haki. Bao hili wamemtuza yeye. Timing yake ilikuwa bora baada ya kupanchiwa kwa mpira ule. Sambe Bandi, Brian Wanyama amemtoka mtu uzuri. Wanyama bado anatafuta pa kupiga pass. Aguero inarudishwa ndani, imepita huko, imekatwa kwanza, lakini imeishia kwenye nyavu. Christopher Koloti anakataa kusherekea, alikuwepo ndani ya uzi wa Mathare United. Christopher Koloti analipa imani yake Fred Ambani, lakini mashabiki wanasema haituhusu, kama alikuwa Mathare sisi tutasherehekea. Kwa mara nyingine shati ya heshima inakwenda kutoka, bado dua ni ile ile. United. Maxwell Otieno Dongo apigwa mbele kumtafuta Sichenje Bebeto. Fidel Castro amezidiwa maarifa. Sichenje Bebeto! Oh! Ronald Sichenje Bebeto, he fought for it. Fred Ambani sasa anaweza katabasamu. Hii ndio Ingwe ya asali na maziwa. Labda kichapo hichi kingewahusu Kogalo kama isingeondolewa mechi, lakini Mathare ndio anakuja kupata adhabu hiyo. Mashabiki wa Ingwe wote wamenyanyuka, ni utamu tu kwenda mbele, kama sio maziwa ni asali. Michael Wanyika angefanya nini? Paa iliyopigwa nayo, precision ilikuwa bora zaidi. Boniface Kweyu Munyendo ametapa tapa nao, ameupoteza. Mohamed Kilume Abdalla anacheza pembeni kwake Brian Dengario, Paul Kinyanjui, Mohamed Kilume anapata tena Mohamed kwake Musa Masika Wanyama. Sasa anafika uzuri Nyawir, John Nyawir Jr anapunguza mizani pale uzito wake. Badiliko lingine ambalo linalipa kwa Mathare United, John Nyawir Jr.
Kama alijibu pigo ambalo lilifanywa naye Ronald Sichenje Bebeto, ndicho ambacho nalo amekifanya John Nyawir Jr.
Vizuri.
Kwa midfield kwa sababu first half tulikuwa tunapoteza mpira mwingi sana katika midfield, then pia katika wing backs wetu hawakuwa wanaingia katika function, wameconcentrate sana kucheza katika task. Then hata time walikuwa na mark kidogo, walikuwa very slow ku anticipate some of the passes ambazo maybe tunge intercept na I think second half that what tumerekebisha, na after kurekebisha, you see, bado tumepata bao kutoka upande wa nje, but again makosa tumefanya ni makosa ambayo ni ya kuadhibiwa, but uko na vijana wadogo hivi kama kina Fidel, huu ndio msimu wao wa kwanza wanacheza katika ligi. Usipoachilia pia wafanye makosa zingine, then kumaanisha hawezi grow, na lazima tu pia tu support hawa vijana wadogo ambao wanakuja katika ligi. So nafikiria wakati pia makosa yanafanyika hivyo, nadhania hiyo ndio nyakati mchezaji anasoma sana, kwa sababu ukiangalia sasa kutoka kama hii bao ya tatu, second half tumerudi vizuri sana, na bao ya tatu vile tumeconcede kidogo ikaturudisha chini.
So ile project yako ambayo uliweza kuniambia kwamba una project nzuri na una imani, na bila shaka mmekuwa mkishinda mechi, lakini kupoteza kwa hizi mechi za karibuni labda inaleta athari gani kwa project ambayo uko nayo kwenye Mathare mpaka sasa kuelekea kumalizika?
Ningetaka kuichukua kwa njia ambayo ni positive, na niseme kwamba like nilisema hapo awali ni kwamba tunahitaji point kama 6, nao tuna point 9 za kuchezea. Tukipata alama kama 6, then niko sure tutakuwa tumebaki katika ligi, kwa sababu mechi zingine tumebakisha ni kwa wapinzani wetu ni wenye wako kule chini. So la muhimu tu ni kuchallenge vijana wangu tuangalie juu, kwa sababu wametoka safari mrefu sana, na nafikiria kwangu niko happy na safari yenye tumepitia. Tumefanya makosa, nadhani kutoa nao makosa, nadhani pia vijana wetu watakuwa wanaibuka kusoma kitu jambo moja ama lingine. So kwangu tu ni kuwahimiza waangalie juu na tuendelee, kwa sababu mahali tumefika hakuna mtu hata alikuwa ana anticipate tutafika mahali tuko, kwa sababu wengi walikuwa wanatuangalia tuko kule chini, wanafikiria tutashuka kwenye ligi. Langu tu ni kuwahimiza waangalie juu, then tupambane katika hizi alama 9, tujaribu tutafute 6.
Shukrani coach, na inawezekana.
Nashukuru.
Ni ku keep ball, tunaona juu pia hao wana keep ball, so the only thing that tusaidia ni keep ball more than them, hiyo ni tusaidia, and then to keep ball to kwa zile areas ziko dangerous, zile ziko zenye hazina matunda. So the only way tunapiga lazima to keep ball kwa afya yao. So tuliwa KO the entire karibu one week, lakini tunasema ni bahati mbaya tumefungwa bao ya dakika ya mwisho. Golikipa wangu alikuwa pia anang'ang'ana ku ng'ang'ania clean sheet. Sasa hizi pia tushaharibu, na naweza sema ni kosa tu ya nidhamu ya wachezaji. Saa zingine pia unapata wanakuwa excited, wanaingia kwa vitu zenye hazifai kwa ball. Sasa unapata mtu ana make mistake yenyewe na cost. Ni vitu nafaa pia wachezaji pia it's high time pia wanaangalia, wanaona kama kitu inaweza cost team, wanachana naye tu, yeah.
Next mnaenda Mombasa, Bandari kule Mbaraki.
Tuko na safari ya kwenda Mombasa pia, nadhani pia wame travel, pia wamekuwa away, so itakuwa si timu zote mbili tuna travel. Sasa nadhani kuna mtu ana advantage ati yake atakuwa amerest, kila mtu atakuwa na travel. Sasa nasema itakuwa ni game ina kupinzani pia, juu pia unapata Bandari of late hawajakuwa wakifanya poa, pia lazima pia wanataka kufanya poa, na pia sisi naweza sema tumekuwa tushindi sana, so unaona sasa inabidi sasa tunajaribu pia kuwakia kama tunaweza shinda game tatu zikifuatana. Sasa inaweza kuwa tukiwa tumeanza leo pia inafaa tuweke maanani pia tushinde game ya Bandari, ndio tucheza pia tushinde game pia next, unaona, yeah.
Safi coach.
Nashukuru sana, asante.
Kabla kuwashambulia kwa counter attack vijana wa Shabana. Naona wapo wengi sana. Amefanya makosa! Austin Musa Odongo anasema ni Shabani inayofanya za mpira. Evans Makari Maliachi mimina ndani kule, cheza! Clinton Asiago wametumia set piece Bidco United. Timu wamefunga magoli mengi tu kutokana na mpira wa ikabu, dead balls zile. Pembeni kule anaingia ndani, Keti Mbali the Magician Lucy Juma anasema ni mkwaju wa penalty. Amekwatuliwa Keti Mbali the Magician.
Pilato wa mchezo, Pontio Pilato tayari anasema iwekwe. Brian Michira! Imeandikwa, yule aliye na kitu ataongezewa, na yule asiye na kitu hata kila alicho nacho kitachukuliwa. Ni Brian Michira Migiro M10. Wamenyanyuka tena wana Shabana. Migira amefikisha magoli 12. Anamshukuru kwa tachi yake Keti Mbali the Magician. Shabana ya Nyancho mpaka Minnesota hii hapa. Ulitarajia kuwa itakuwa ni mechi ngumu kutokana na nafasi walioko Bidco United, lakini mwisho wa siku imetamatika kwa ushindi wenu tena ndani ya ardhi ya nyumbani, alama zote tatu, coach.
Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi, na nashukuru kwa hiyo effort ya kila mtu kutoka kwa mashabiki, technical bench, the management na playing unit. I think the playing unit, they deserve this win. Wame fight vizuri. Haijakuwa mechi rahisi, imekuwa ni mechi ngumu. So but kidogo naweza sema we need more to work. Tumeshinda. Mechi zinaenda zikiendelea zikiwa ngumu. So for us we need just to keep on working na kupush for the next game.
Na leo tena coach, kuna kitu nimekiona, mnafungwa tena goli la set piece. Sio mara ya kwanza unaliongelelea, pengine ni wachezaji wako binafsi kujisahau wanapozuia kona na set piece zote, ama ni shida ya kitimu zaidi?
Yeah, naweza sema tuna concede through set piece. But pia tumekuja pia kuanalyze sisi kama timu, ukiangalia mahali set piece zinatoka, ukiangalia hiyo foul ndio wapatiwe ndio ikuje ikuwe bao. To me that was not a foul. So naweza sema it's very sad ukiangalia tumeshinda game lakini we are not happy. I'm not happy as the coach. To me, I don't like talking about officiating, but today officiating imekuwa chini sana, na naweza himiza federation. Sometimes tuna blame macoaches. Tuna blame macoaches. That's why unaona timu zetu zinaenda nje, under 20 wameenda juzi nje wanatoka mapema. Wasichana walienda wanatoka mapema. Alafu tutaanza kusema tumecheza na wachezaji ambao ni wazee kutuliko, ama tunaanza kuwekelea, tunaanza kusema tactics za makochi ndio mbaya. But in the real sense I think referees wanachangia sana development ya football yetu, na kwa ukiangalia zile foul wanapatiana hapa, tukienda nje hizo fouls hatupewi. So unakuta players wetu wamezoea kubebwa kama mayai hapa, lakini tukienda nje tunakuta vitu tofauti. So naweza sema to me officiating lazima step up, because coaches na players wanafanya kazi mingi, but ukiangalia national team wanaenda wanacheza game tatu wanatoka. Kwa nini? Tumezoea kubebwa hapa, so tukienda nje inakuwa. So mimi naweza sema today officiating haijakuwa fair. Nimeshinda ndio, but I think that lady needs to step up. She needs to up her game. Aache kuref na emotions. Ako na a lot of feelings. I don't know why. So she needs to step up. It's a game of football. It's a game of men. Na naweza sema I think federation lazima angalie hapo. Tunafanya kazi mob sana kama makochi. Yeah.
Coach, na kwa taarifa yako, timu mbili za kule juu, Tusker wamepoteza leo, lakini Kenya Police pia wamepoteza. Tofauti yenu na Police ni alama 6. Bado mechi tatu coach, nafasi bado ipo coach.
Mimi nilisema ni mpaka dakika ya mwisho na nikasema kila mtu ashinde mechi zake. Tuliteleza last week tucheza na ile game ambayo haikuisha kwetu, haikuisha, ilikuwa ni game ya distractions. Walikuja wame plan, walikuja kudelayisha momentum yetu na zile delaying tactics, kuchelewa kukuja kwa mechi, kutokuwa kuharibu vurugu, tukapoteza mechi, tulikubali. So kila mtu ashinde mechi zake, na narudia, kila mtu ashinde mechi zake, then msimu ukiisha tutajua nani atacheka na sauti ya juu.
Asante sana coach, na all the best katika mchezo wenu dhidi ya Mara.
Asante, nashukuru.
Fainali ya kwanza imemalizika. Mlianza mchezo kwa ubora kabisa, mkasawazisha kutokana na kona ile, lakini kipindi cha pili wenyeji wakaweza kupata alama zote tatu. Unazungumzaje mchezo wa leo kwa ujumla wake coach?
Kwanza nataka kujua ilikuwa penalty, haikuwa penalty? Hiyo ndio kitu ya kwanza. And then na kwetu pia kulikuwa moments pia sisi tuna feel tungepewa hizo penalty zenye Shabana wamepewa. But overall si hatujacheza vibaya, tumecheza vizuri. Ni mistakes tu za mimi huitanga high school mistakes. If you are a senior player, huwezi fanya hiyo kitu Nzuki amefanya. And then tuna concede in a way that Shabana hata hawajasweat. Tumewagift bao ya kwanza, bao ya pili tumewapea penalty. Penalty yenye mimi siko sure kama ni penalty.
So I feel like the officiating part pia haijanifurahisha sana, because if genuinely referee alikuwa anachezesha tu na sheria za mchezo, kuna moment pia ukiangalia kwenye video, kuna mahali pia sisi na watu tumepewa penalty kadhaa, hata si moja. But again ndio football, na hao walikuwa wanacheza nyumbani, lazima wangetunzwa.
Na sasa mechi tatu tu, bado safari inaendelea coach, utapambania Bidco mpaka siku ya mwisho.
Lazima watu wajitume, lazima mpaka game ya mwisho. Uzuri wa hii ligi, hapo chini watu wameachania point moja mbili, so hakuna mtu mwenye ako sure ati atashinda atoke hapo. So ni sisi tung'ang'ane, mahali tapata alama tatu sawa, mahali tapata alama moja pia sawa. Mpaka game ya mwisho, mpaka game ya mwisho.